Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات الليل إذا يغشاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله جل جلاله. Ndugu zangu katika iman, awali ya yote kwanza tumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametujaalia na kutuwezesha tukaweza kuidiriki aljumaa ya leo. Huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu, bali ni utashi wake yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Kwani min sifati llahi azza wa jalla, miongoni mwa sifa za Allah tabaraka wa taala, yafalu ma yurid, huwa anafanya atakayo. Ana asha wa anta tasha wallahu yafalu ma yashau. Mimi ninaweza kutaka jambo na wewe unaweza ukataka jambo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akafanya atakalo. Hivyo basi mwanadamu yoyote anapoweka mipango yake sawa sawa, kisha mipango hiyo ikaafikiana na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mwanadamu huyo huwa anahisi fahari na huona kuwa amejaaliwa neema kubwa. Basi tunao wajibu wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya kutuazima pumzi na kutupa fursa tukaweza kujumuika katika Ijumaa ya leo. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni, ikiwa pamoja na kuihusia nafsi yangu, ninachokuhusieni ni juu ya suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ucha Mungu ndilo jambo pekee litakalo kufanya wewe na mimi kuipata salama katika dunia hii, ni kaburini na kesho akhera. Ndugu zangu, katika masjidi hii tunataraji kufanya hafla ya kumuadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumuadhimisha mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutaja mazazi yake, kumswalia, kumsifia na kuutaja mwenendo wake. Lakini hizi hadhara tunazozifanya, ikiwa kama wewe ni Muislamu, unatakiwa zikuachie athari. Athari gani? Ya kufuata mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kila kitu kina dalili, na dalili itakayoonyesha kwamba sisi tuna mahaba na mtume ni pale tutakapoufuata mwenendo wake. Ni kama mtoto awe na kawaida ya kudai kuwa anampenda baba yake, lakini baba yake akimwagiza afanye jambo fulani Yule mtoto hatekelezi jambo lile, basi moja kwa moja mapenzi ya huyu mtoto yataonekana kuwa ni upuuzi. Na ndivyo ilivyo kwetu sisi tunapoandaa hadhara za Maulid, akaswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zikatajwa sifa zake, ukasimuliwa mwenendo wake, basi mafundisho hayo tunatakiwa tuyaingize katika matendo. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni qudwatun hasana, ni mfano mzuri wa kuigwa. Kwa kufanya hivyo maisha yatatengemaa na tutakuwa tuna salama katika dunia yetu na kaburini na kesho akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ama kwa hakika kimekuwa kwenu nyinyi ummati Muhammadi kwa mtume wa Allah kiigizo chema. Kwa hiyo mtume ni qudwatun hasana. Kwa hiyo tunapofanya hadhara zetu ukaelezewa mwenendo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hayo mafundisho tunayatakiwa tuyaingize katika vitendo. Laqad hatha Allahu subhanahu wa ta'ala wa rasulihi ala tahalli bimakarimi al-akhlaqi, ama kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wamehimiza watu wajipambe kwa tabia njema. Idh anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yattasifu bimakarimi al-akhlaqi, ambapo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisifika mno kwa tabia njema. Waqad kana afdalu nnasi akhlaqan, na mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mbora zaidi ya watu wote kwa tabia njema, mpaka zama za ujahilia, kabla alislami, kabla ya Uislamu, Makureishi walikuwa wakimuita mtume sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul amin, ni mkweli, ni muaminifu. Na ukweli ni katika tabia njema, uaminifu ni katika tabia njema. Je, tunapofanya hadhara zetu tukaisoma tabia hii ya mtume sallallahu alaihi wasallam, tunajipamba kwa uaminifu, tunajipamba kwa ukweli, au tabia yetu sisi ni kuongopa na tunapowekesha amana tunafanya khiana? Hayo si mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia maulidi zinakuwa hazituachii athar. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu ndani ya Qur'ani, akamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe Muhammadi uko juu ya tabia tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala katika maelezo ya aya hii ameleta na akaweka taukidi tatu kuonyesha kwamba maelezo haya si bla bla. Mtume sallallahu alaihi wasallam amejengwa kwa tabia njema, akaweka taukidi tatu. Na watu wa balagha katika kusemeshana wana aina tatu za kusemeshana. Aina ya kwanza, wanapoyaleta maneno kama yule wanayemueleza hafahamu chochote juu ya hayo maneno, huwa wanayaleta maneno hali ya kuwa yameepukana na taukidi, yanakuwa hayana mkazo, kwa sababu anafahamishwa jambo ambalo alikuwa halifahamu. Na jumla hii watu wa balagha wanaiita ibtidaiya. Lakini wanapoona kuna ishara za kutilia wasiwasi katika lile wanalotaka kukueleza, huwa wanaweka taukidi moja kwa ajili ya kukuondoshea wewe wasiwasi, na jumla hii wanaiita talabia. Lakini wanapoziona ishara za kwamba unaweza ukapinga yale maelezo, huwa wanayawekea taukidi mbili au taukidi tatu kulingana na alama walizoziona, na jumla hii wanaiita inkaria. Wakiona kwamba wewe unaweza ukaleta upinzani juu ya lile wanalotaka kukuambia, basi huwa wanayawekea yale maneno taukidi tatu.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kumsifia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaweka taukidi tatu, akasema wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika wewe Muhammadi uko juu ya tabia tukufu. Akaweka taukidu inna, kisha akaweka lamul qasami na akaleta jumlatu ismiya, ambayo hii jumlatu ismiya tufidu alithbat, wa innaka la ala khuluqin adhim, ya kwamba si bla bla, Mtume sallallahu alayhi wasallam amejengwa kwa tabia tukufu. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfanya kwetu sisi kuwa ni kiigizo kilichokuwa chema. Kwa lazima maulidi zetu zituachie athari ya kuiga mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, hakika si vinginevyo nimetumilizwa ili nije nitimize tabia njema. Yani kama mitume waliotangulia walifundisha tabia njema wakaacha baadhi ya mafundisho, basi aliyekuja kuyakamilisha mafundisho hayo ni mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana mambo yoyote yaliyoko kwenye Taurat au kwenye Injili au kwenye Zaburi yakiendana sambamba, yakiafikiana na Qur'ani, basi ni ya kweli, lakini yakitofautiana na Qur'ani ni ya urongo, yanafaa kutupiliwa mbali. Ndugu zangu katika imani, leo tutazisoma sifa tatu za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo hizi sifa tatu zikiwepo katika mujitamaa wa Kiislamu zitaleta umoja, Waislamu hawatoparaganyika. Leo tunapoona hii migawanyiko, miparaganyiko, Waislamu kutokuelewana, ni kwa sababu tumepoteza hizi sifa tatu, ambazo sifa hizi tatu ndizo sifa kuu alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sifa ya kwanza, sifatu rahma, sifa ya huruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma. Na sifa ya pili, sifatu raafa, ni sifa ya upole. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mpole. Na sifa ya tatu, sifatu lini, Mtume alikuwa ni mlaini, alikuwa ni flexible, alikuwa ni mtu mwenye kunyumbulika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukijipamba kwa sifa hizi tatu, lazima tutajenga mapenzi katika mujitamaa na tutakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo tunapoandaa hadhara kama hizi za kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile lazima tujipambe kwa sifa hizi tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika surati Tauba, anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Ama kwa hakika amekujilieni mtume kutokana na nyinyi wenyewe. Na kuna baadhi ya wafasiri wa Qur'ani wakasema mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema min anfusikum, taqdiruhu wulida Muhammadu min aslabikum, makadirio yake hapa amezaliwa Muhammad kutoka katika migongo yenu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye ametaja maulidi ndani ya Qur'an. Kwa hiyo si jambo geni. Kwa hiyo Allah anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ama kwa hakika amekujieni mtume kutokana na nyinyi. Azizun alayhi ma anitum, ni mzigo mkubwa juu yake yale yanayokutaabisheni. Umma ulikuwa unataabishwa na kiza la ukafiri. Kiza cha ukafiri kilikuwa kikiutaabisha umma. Umma ulikuwa kwenye giza. Sasa huu ulikuwa ni mzigo mkubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Allah akasema harisun alaikum, mtume ni mwenye pupa juu yenu ya kukujulisheni haki na batili. Mtume alikuwa halali, yeye ilikuwa masaa 24 ni kuufikiria umati wake, na hata wakati anakufa Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake ya mwisho ilikuwa as-sala as-sala wa mimma malakat aymanukum, Jamani, nakuhusieni mshikamane na swala, shikamaneni na swala na kuwatendea wema wale mnaowamiliki kwa mikono yenu ya kuume. Na katika riwaya nyingine alikuwa akisikitikia umati wangu, umati wangu. Kwa hiyo Allah aliposema harisun alaikum, mtume alikuwa anapupa juu yenu ya kukujulisheni haki na batili, alikuwa halali mtume mpaka ahakikishe kwamba ameujulisha umati wake haki na batili na umeongoka. Lakini Allah akamalizia akasema bilmu'minina raufur rahim, mtume ambaye kwa waumini alikuwa anazo sifa mbili. Sifa ya kwanza raufu, alikuwa ni mpole, na sifa ya pili rahimu, alikuwa ana huruma. Sasa hii sifa tunayo jamani, tunafanyiana upole, tunafanyiana huruma. Mujitamaa unaweza ukapatikana vipi? Umoja utapatikana vipi? Watu hatuhurumiani, watu hatufanyiani upole. Sifa hii ndio waliokuwa nayo masahaba wa Mtume, sifa ya upole, sifa ya huruma, mpaka ikafikia hadi Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu ndani ya Qur'ani akasema, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kufar, Muhammadi ni mtume wa Allah na wale walio pamoja nao walikuwa ni wakali kwa makafiri. Ruhamau bainahum, walikuwa ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Lakini leo tumegeuza, badala ya sisi Waislamu kuwa ruhamau bainana, tukihurumiana sisi kwa sisi, tumekuwa ni wakali na kufanyiana uadui sisi kwa sisi. Hivi sivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wa Mtume walikuwa wapole, walikuwa na huruma, wakifanyiana upole, wakihurumiana, walikuwa na khushui na tadharru, mpaka wakitembea katika ardhi unaweza ukawafananisha na malaika wa Mungu wanaozunguka katika ardhi, namna walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa hata wakidai kwamba walikuwa wana mapenzi na Mtume ni sawa, kwa sababu walijipamba bimakarimil akhlaqi, kwa tabia njema alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam na akazifundisha. Kwa ndugu zangu, tunapofanya maulidi lazima zituachie athari ya kuwa na tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mlaini, alikuwa ni flexible, anakubali kushauriwa katika jambo ambalo si wahai, anakubali. Na ndiyo maana na sisi tunatakiwa tuwe hivyo, tuwe flexible, usiwe na taasubi, king'ang'anizi. Hata kama rai yako sio wewe unang'ang'ania tu, lazima uwe ni mlaini. Na Allah subhanahu wa ta'ala sifa hii ameieleza ndani ya Qur'ani aliposema, fabima rahmati minallahi linta lahum, kwa sababu ya rehma itokayo kwa Allah wewe Muhammad umekuwa ni mlaini kwao, umekuwa flexible kwao, umekuwa mpole kwao. Walau kunta fadha ghalidha alqalbi, lau wewe ungelikuwa mkali msusuwavu wa moyo, lanfadhu min haulika, wasingekaa karibu na wewe, wangekukimbia. Mtume angewaingiza vipi watu katika Uislamu kama wangemkimbia? Kwa sababu alikuwa ni mlaini, alikuwa ni mpole, alikuwa na huruma, watu wakamsogelea, akawafikishia dawa, ikawa ni sababu ya kutoka kwenye giza la ukafiri na kuingia katika nuru ya Uislamu. Hivi ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunatakiwa tujipambe kwa tabia hiyo. Tutakuwa na nguvu katika mujitamaa wetu wa Kiislamu na tutafanya maendeleo makubwa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni katika khutba ya pili Ikiwa pamoja na kuihusia nafsi yangu, ninachokuhusieni ni juu ya suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelezea sifa tatu alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam: sifatu rahma warafati wallin, sifa ya huruma, sifa ya upole. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mlaini, na sifa hizi zilikuwa zinaonekana kwenye matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na huruma, alikuwa na upole hata katika ibada. Tazama Mtume, na unaweza ukayapima maneno yake haya aliposema, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salati, kama isingelikuwa kuwahurumia umati wangu ningewaamrisha wapige mswaki kila wanapokwenda kuswali. Yani ikifika dhuhuri upige mswaki, ikifika alasiri upige mswaki, kadhalika magharibi, isha na subhi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamrisha jambo yaktadhi alwujubu, linahukumilia wajibu. Kwa hiyo kwa huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akalifanya jambo hili kuwa ni sunna. Ukifanya unapata thawabu, ukiacha huandikiwi dhambi. Lakini alikuwa anapenda alifanye kuwa ni wajibu. Angalieni huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka katika mambo ambayo ni mambo ya kiibada. Mpaka kuna wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatangulia watu kuwaswalisha, kisha kwa akina mama anamsikia mtoto mchanga yualia. Mtume alikuwa anatamani arefushe swala, kisha anaifupisha ile swala kwa kumuonea huruma mama wa mtoto. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akasema, idha salla ahadukum ma'a aljamaa, anapowaswalisha mmoja wenu watu, falyukhaffif, apunguze, fa inna fihim saghir walkabir walmarid wa dhul haja. Katika hao anaowasalisha wapo watoto wadogo, wapo watu wazima, wazee hao, wapo wagonjwa, wapo wenye haja. Huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka katika mambo ya ibadati, lakini hata katika muamalat, katika matendeano ya kazi, Mtume alikuwa ni mpole, alikuwa na huruma. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anagawa ngawila, akajitokeza bwana mmoja akasema, a'dil ya Rasulallah, fanya uadilifu ewe Mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, faman ya'dil idha lam ya'dil Allah wa rasuluhu, ni nani atakayefanya uadilifu kama hakufanya uadilifu Mwenyezi Mungu na mtume wake? Kisha akasema Mwenyezi Mungu amrehemu Musa, alikerwa sana lakini akafanya subira. Alipoyatamka maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule bwana akaingiwa na hofu, akaingiwa na uoga, akakimbia. Khalid ibn al-Walid akamwambia Mtume, afala udriba unuqahu ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, kwa nini usinipe ruhusa mimi nikafyeke shingo yake huyo bwana, kwa sababu kanunuka katika maneno mabaya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, da'ahu la'allahu yusalli, muache, huenda anasali huyo, ni Muislamu. Sasa leo ni mara ngapi sisi Waislamu hatuoneani huruma? Ni maneno mabaya. Leo ukiambiwa kiongozi maneno kama haya, fungeni huyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muache, la'allahu yusalli, huenda anasali. Kwa hiyo upole wa Mtume, huruma ya Mtume ilikuwekwa hata katika muamalat, matendeano ya kazi. Fal akhlaqul hasana min ar-ra'isi fi ad-dini, tabia njema kwa kiongozi katika dini, tajdhibu nnasa ila dinillah, inawavutia watu kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waturghibuhum fihi, na inawafanya watu waipende dini ya Allah. Lakini mafhumu almukhalafa, kinyume chake, fal akhlaqu sayyi'atu min ar-ra'isi fi dini, tabia mbaya kwa kiongozi katika dini, Tamfiru nnasa an dinillah, inawafanya watu kuikimbia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuichukia dini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, fabima rahmati minallahi, kwa sababu ya huruma itokayo kwa Allah, kwa sababu ya rehma zitokazo kwa Allah, linta lahum, wewe Muhammad umekuwa ni mpole. Walau kunta fadha ghalidha alqalbi, lau ungelikuwa mkali msusuavu wa nyoyo, lanfadhu min haulika, watu wasingekusogelea. Kwa hiyo kumbe upole wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, huruma yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo iliwafanya watu waipende dini na waingie katika dini hii. Fahadha ala almasumi, kauli hii Mwenyezi Mungu anaitoa kumwambia mtume aliyehifadhika na madhambi, mtume asiyekosea. Fakaifa ala ghairihi, ikiwa mtume anaambiwa hivi, vipi kwa mtu mwingine asiyekuwa mtume? Kama mtume anaambiwa uwe mpole, ukiwa mkali watu watakukimbia, vipi kwa mtu mwingine? Sasa ikiwa ni hivyo, alaisa min aujabil wajibati, je, haujafika muda sasa wa kutambua kwamba miongoni mwa jambo lililokuwa la wajibu kuliko mambo yote, wa ahamul muhimmati, na jambo lililokuwa la umuhimu zaidi kuliko mambo yote, al-iqtidau bi akhlaqihi alkarima, ni kufuata tabia njema alizokuwa nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa muamalatu nnasi bima yuamiluhum bihi, na kuamiliana na watu namna ambavyo alivyokuwa akiamiliana nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kufanya hivyo, kwanza tutawavuta watu kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi wenyewe tutatengeneza umoja. Umoja hauwezi kuletwa kama hakuna huruma, hakuna upole, hakuna uflexible. Umoja hauwezi kupatikana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga mfano akasema, mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasad idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma. Asema mfano wa waumini katika kule kupendana kwao na kufanyiana kwao upole na kuhurumiana kwao ni kama vile kiwiliwili kimoja. Kiungo kimoja cha mwili kikishtakia maumivu, basi mwili mzima unapata homa na mtu halali kwa maumivu. Sasa ukiangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala namna mpangilio huu alivyouweka, kaanza mapenzi hayawezi kujengeka isipokuwa kwa huruma, hayawezi kujengeka isipokuwa kwa upole, kisha akafananisha kama vile kiwiliwili. Sasa wewe hapo ulipo, hebu jifanyie tathmini, linapomkuta jambo Muislamu mwenzako, je, linakuuma kama linavyomuuma yeye, au ndio unakaa pembeni na unaanza kuchekelea? Unakosa sifa ya huruma, sifa ya upole, na mujitama hauwezi kujengeka katika jamii yetu. Kwa hiyo tuhudhurie katika maulidi, tutaje mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikibidi tuchangie, lakini tujifundishe mwenendo wake Mtume utakaoelezwa pale, kwa sababu hii dini bana, asilimia kubwa imebeba tabia njema. Sheria ni kidogo, lakini asilimia kubwa ni tabia njema. Ukikosa tabia njema umekosa dini. Wewe tazama hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika gharu Hira, alipotokewa na Jibrili kwa mara ya kwanza, wakati anarudi kwa mkewe Khadija akiwa ameingiwa na uoga, Khadija akawa akimtuliza. Miongoni mwa maneno aliyomwambia, alimwambia inna Allaha lan yuhziyaka, Mwenyezi Mungu hawezi kukuhuzunisha, kukufedhehesha wewe. Innaka tasilu rahima, wewe unaunga tasilu rahima, unaunga udugu wewe. Watarhamu yatima, unamhurumia yatima. Akamtajia yale mambo ambayo ni tabia njema. Hakumwambia innaka tusalli watasumu, wewe unaswali na unafunga.
Ilitosha amtajie mambo hayo, kwa sababu Mtume alikuwa akiswali, Mtume alikuwa akifunga hata kabla ya Uislamu, akifuata mila ya Ibrahimu alayhi salam. Kwa hiyo ilitosha Khadija amwambie innaka tusalli wa tasum, wewe unaswali na unafunga, Allah hawezi kukufedhesha. Lakini alimtajia yale mambo ambayo ni tabia njema, innaka tasilu rahima, Mwenyezi Mungu hawezi kukufedhehesha wewe, unaunganisha udugu wewe, watarhamul yatima, unahurumia mayatima, unasema kweli, unafanya uaminifu. Akataja mambo ambayo ni tabia njema, kuonyesha kwamba asilimia kubwa ya dini ni mambo ambayo yanafungamana na tabia njema. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie juu ya haya tuliyojifundisha leo, kwani yeye ndiyo waliyu tawfiq. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkam kitabihi at-tanzil, wa lam yazal qailan alima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'anil khulafa'ir rashidin amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع الدعاء يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون والحمد لله على التمام والكمال وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.